Usipotibu akili, hutaweza kupungua uzito. Yeah. Kwa miaka zaidi ya 6 nimekuwa nikifundisha watu wengi jinsi ya kupunguza uzito. Lakini nilikuja kugundua kwamba watu wengi wanaopungua kilo 40, kilo 50, kilo 70, kilo 80, wengi wao ni wale ambao wametengeneza fikra chanya na wameona ya kwamba inawezekana. Yaweza kuwa na wewe uko katika video hii kwa sababu tu unajaribu kutafuta mbinu kama kweli kupungua uzito inawezekana. Inawezekana kabisa, lakini hakikisha unatibu kwanza akili yako. Mimi nikwambie kitu, huwezi ukapunguza uzito kama haujatibu akili yako. Kwa usipotibu akili, hutapungua hata kilo moja. Usahau kitambi kuondoka. Kwa kitu cha kwanza, ukitaka kuondokana na uzito mkubwa, usianze kwanza kujifikiria nini ninachotakiwa kula. Ninaweza nikakupa vyakula vyote ambavyo unatakiwa kula, lakini kama wewe hujatibu akili yako, hautafuatisha katika consistency inayotakiwa. Nimekuwa nikipokea watoto au vijana ambao wanaletwa na wazazi. Mzazi anamuona binti yake ananenepa, anakoelekea ni kubaya. Mzazi anamleta binti yake, Dr. Boaz, hebu nisaidie huyu mtu apungue. Huwa namuuliza swali moja, mama, baba, umemleta huyu mtoto kwa kumshinikiza au yeye mwenyewe mtoto ameona uzito mkubwa sio stahiki yake? Na akijibu ni yeye mwenyewe, huwa namuuliza binti au huyo kijana kwamba je, nitajie mambo ya msingi yanayokufanya uone uzito mkubwa kwako ni kero. Kwa hiyo ataniambia vitu vyote, kama anakuwa anachekwa na watu, kwa mfano labda mwanafunzi ni mnene kuzidi wanafunzi wenzake, kwa hiyo wenzake wanakuwa wanamcheka, wanambulu, wanamwambia we bonge na maneno kadha kadha. Kwa hiyo hiyo kitu inakuta kijana inamuuzi. Lakini pia kuna sababu zingine nakuambia nguo mama akiniletea zote hazinitoshi, nikikaa tu kidogo nguo zishanibana. Kwa hivyo vitu vinaweza vikamfanya mtu akachukia jinsi alivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wana uzito mkubwa, lakini bado wanakuwa na fikra hasi zinazowafanya waone uzito mkubwa ni stahiki yao. Kwa hiyo yaweza kuwa hata wewe mwenyewe unatafuta mbinu ya kupunguza uzito, lakini bado una fikra hasi juu ya uzito mkubwa. Mambo haya unatakiwa ubadilishe mtazamo pale unapotaka kupungua kilo nyingi. Jambo la kwanza, acha mafikirio hasi kwamba wewe si mnene ni mpana. Ushaisikia mtu anakuambia mimi si mnene na unene wangu huu mimi ni mwepesi. Kama unataka kuamini mimi unene wangu huu sio kero, naomba tushindane kutembea. Unapoona mtu anakuwa mbishi na anasimamia misimamo hiyo, tambua ya kwamba huku kichwani bado hajabadilisha mtazamo wake. Yule hata ubishane naye vipi, usitarajie atabadilisha mtazamo alionao. Mtu wa namna hiyo huwa anakuja kubadilishwa mtazamo wake alionao kupitia kupigwa na magonjwa. Anapopigwa na ugonjwa anakuwa hana namna ya kujitetea. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa na tabia mbaya. Tunaamua kuanza kula vyakula sahihi na kuzingatia kwa uzingativu wa 100% mpaka pale tunapoumwa. Sasa ukisubiria mpaka uumwe, wakati sasa hivi ndio ungeanza kubomoa kitambi, utajikuta ya kwamba tayari yale magonjwa yametengeneza mizizi. Tayari yale jambo ambalo ungelitatua tu kwa kula, unaanza kulitatua kwa kula plus dawa zingine za kusaidia urudi barabarani. Kwa hiyo ndio maana nakuambia kwamba wala usihangaike na mtu ambaye anasema mimi si mnene, mimi ni mpana tu. Huyu ina maana ya kwamba bado Anajiona ya kwamba jinsi mwonekano wake ulivyo kwake hauna shida. Kwambie kitu, uzito mkubwa ingekuwa stahiki yako, usingekuletea upungufu wa nguvu za kiume, usingekusababishia wewe mvurugiko wa homoni, usingekusababishia wewe maradhi ambayo unahangaika nayo leo kama kisukari, maradhi ya jointi, miguu kuwaka moto, ganzi na maradhi kadhalika ambayo umekuwa ukisumbuka nayo. Fikra nyingine potofu ni kwamba mimi na ukoo wetu tuna mifupa minene. Yes. Yaani mtu anakuambia hii ni mifupa minene, mi si mnene dokta, hizi kilo 90 na ngapi? Lakini ukimwangalia mtu ni mfupi. Sasa mifupa minene inatokea wapi? Basi nikigusa tu nianze kukutana na mfupa, si mfupa ni mnene? Lakini mbona nikigusa hivi mpaka naingia ndani ni mafuta tu. Nyama uzembe zinatoka wapi? Basi iwe ni ukigusa tumboni mifupa, ukigusa hapa ni mifupa. Hapana. Ni fikra hasi tu ambazo tunajipandikizia, ambazo zinafanya yale magonjwa yanayojitengeneza yaanze kujitengeneza na tuje tuanze kuhangaika nayo yanapofikia hatua mbaya. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye mifupa minene kumzidi mwenzake. Mtu anapokuwa mfupi na kilo zako zinatakiwa ziendane na urefu wako. Mtu anapokuwa mrefu, ndio maana unakuta mtu ana kilo 80 lakini hana kitambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya urefu wake. Sasa wewe una urefu wa 150 halafu una kilo 80. Urefu wa 150 halafu una kilo 120. Halafu unasema una mifupa minene. Kwa hiyo hizi ni fikra potofu ambazo ziko ndani ya vichwa vya watu wengi na vimepandikizwa kwa muda mrefu. Sasa kumuondolea mtu hii fikra ni kazi, na si mtu mmoja, hata marafiki zako ambao mnatembea nao na wao wana fikra hizo. Kwa sababu nini maana ya rafiki? Rafiki ni mtu ambaye mna share the same background, mna share the same, yani mnaambizana, mnakula sawa, mna vibe sawa. Kwa hiyo unatarajia kwamba mtakuwa na muonekano tofauti. Kwa hiyo unakuta wewe una kilo 120, rafiki yako 110, mnakimbizana hivi. Kwa hamwezi mkashauriana kitu ambacho kiko tofauti. Kwa hiyo wote mnakuta mnakuwa mna fikra moja, fikra zile zile. Jambo jingine ambalo naweza nikasema ni fikra hasi kabisa, unene kwetu ni wote. Kwa hiyo kama brother yako ni mnene, wewe ni mnene, wadogo zako ni wanene, baba mnene, nani, wote ni wanene. We nenda hata kwenye maduka ya chakula, nenda kakae pale kwenye mlango, afu chunguza. Chunguza. Chunguza kile kikapu anachosukuma baba. Chunguza kile kikapu anachosukuma mama. Kile kikapu hakiendani na mionekano yao. Kwa unakuta baba mnene, mama mnene, watoto wanene, yani na kikapu na chenyewe kimebeba vitu vinavyonenepesha. Kwa usitarajie utakuwa na muonekano tofauti kama kikapu kiko vibaya. Kwa hiyo unapotaka kusema ya kwamba huu ni unene wa urithi, unatakiwa uniambie ya kwamba wewe unaishi tofauti na kaka zako, wewe unaishi tofauti na dada zako, wewe unaishi tofauti na wadogo zako, wewe unaishi tofauti na wazazi wako. Hapo ndipo utasema ya kwamba huu ni unene wa kurithi. Haturithi unene. Ingia kwenye mitandao, soma kwa kina, kuna kitu kinaitwa epigenetics. Epigenetics ni uhusiano uliopo kati ya vinasaba na mazingira, yaani kati ya genes. Genes ni DNA na RNA. Kwa hiyo genes hizi ndizo zinazobeba taarifa za urithi kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Vinasaba hivi ndivyo tunavyorithishana. Kwa hiyo mimi Dr. Boaz ninarithi vinasaba vya kupata unene, vinasaba vya kupata kisukari. Kwa hiyo hivi vinasaba vinasubiri maelekezo, ni kama bunduki yenye risasi. Inachosubiri ni ubonyeze sehemu uweze kufyatua zile risasi zikapige mtu. Kwa hiyo hata wewe hurithi unene, unarithi vinasaba vinavyokuhatarisha kupata unene.
Sasa mwili wako ukiuchukua ukaenda kuuweka sehemu ambapo kuna vihatarishi, hapo ndipo utapata kisukari, hapo ndipo utapata unene, hapo ndipo utapata presha, hapo ndipo utapata mauvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kitu kimoja. Elimu ya epigenetics nasema tuna mamlaka ya kuvielekeza vinasaba vionyeshe magonjwa au visionyeshe magonjwa. Kwa hiyo wewe ambaye unajificha kwenye kichaka ya kwamba kwa sababu ukoo wako wote ni wanene na wewe ni stahiki yako kupitia unene unaopitia, rafiki yangu, ukistuka sasa hivi utakuwa umeepusha mengi. Kwa hiyo nakutaarifu tu ni kwamba haturithi kitambi, haturithi kisukari, tunarithi vinasaba ambavyo vinatuhatarisha, ambavyo we have control over the genes expression. Wewe ndo unaweza ukasema hivi vinasaba sitaki vionyeshe magonjwa. Unaweza uka switch on genetic expression ya magonjwa na unaweza uka switch off genetic expression ya magonjwa. Ndio maana ukichukua identical twins waliozaliwa kutoka kwa mama ambaye ni mnene, ambaye amezaliwa kutoka kwenye ukoo ambao wote ni wanene wana magonjwa ya lishe, ukawachukua wale mapacha wanaofanana ukawaachanisha, mmoja ukampeleka Mwanza, mwingine ukamwacha Dar es Salaam. Yule wa Mwanza ukamlisha vyakula vinavyomhatarisha kuugua, yule wa Dar es Salaam ukamweka kwenye mfumo mzuri wa lishe. Utajikuta ya kwamba baada ya miaka kadhaa hawa watu watakuwa na matokeo tofauti. Kumbe ndio maana magonjwa ya lishe yanaitwa magonjwa ya mtindo wa maisha. Kwa hiyo una mamlaka, hata kama ukoo wenu wote ni wanene, wewe unaweza ukapinga hayo ukawa na uzito unaotakiwa kiafya. Unachotakiwa tu ni kwamba jitahidi kuishi tofauti na wao wanavyoishi. Wengine wanasema wengine tuliumbwa wanene, wewe uliumbwa mwembamba. Nilikuwa nasoma tafiti moja inaitwa, nilikuwa najaribu kufuatilia kwa kina kipindi naandika kitabu cha sayansi mapishi na cha nuru ya ugonjwa wa kisukari. Tafiti hii ilikuwa inaangalia percentage prevalence ya insulin resistance gene. Zaidi ya 60% ya jamii yetu duniani huwa haiwezi kustahimili kiwango kikubwa cha vyakula vya sukari na wanga. Lakini cha kushangaza ni kwamba zaidi ya robo tatu ya sahani ya vyakula vyetu tunavyokula kila siku ni vyakula ambavyo vimesheheni sukari na wanga kupindukia. Sasa tazama jinsi gani ilivyo kazi kumpata mtu mwembamba katika jamii yetu. Si mwembamba tu, mwembamba kwa mwonekano, mwembamba mwenye afya. Kwa sababu kuna watu ambao ni skin fat, lakini mimi ninachozungumzia ni skin fit. Hili ni somo jingine. Kuna mtu ambaye ni mwembamba kwa mwonekano lakini ndani ni mnene. Tunataka mtu ambaye ni mwonekano ni yuko kwenye uzito wake unaostahili na ana afya njema. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia hii tafiti nikaja nikagundua kwamba kumbe hakuna mtu ambaye aliumbwa kuwa mnene. Watu wote tunazaliwa tukiwa na miili mizuri, lakini baada ya kukua tukaanza kukutana na vyakula vya hapa na pale, ndivyo vinatuhatarisha kuwa na uzito mkubwa. Lakini kuna tafiti nyingi zinaonyesha kwamba unene unaweza ukachangiwa na afya ya mama. Kwa hiyo mama anaweza akawa ana uzito mkubwa, mama anaweza akawa ni mtarajiwa wa kuumwa kisukari. Hali hii ya uzito mkubwa na utarajiwa wa kuumwa kisukari, au ana kisukari tayari, yani yuko pre-diabetic au ni diabetic kabisa, hali hii inaweza kuhatarisha kumzaa mtoto mwenye uzito mkubwa uliokithiri na mwili wake tayari unakuwa umeshaathirika, uwezo wa kutolerate wa kuhimili kiwango kikubwa cha vyakula vya sukari na wanga unakuwa ni mdogo. Hali hii inaweza ikamhatarisha mtoto kunenepa sana utotoni na kumhatarisha kupata magonjwa ya lishe katika umri mdogo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kumetokea na ongezeko kubwa sana la watoto wenye uzito mkubwa uliokithiri, childhood obesity. Sasa hivi kumetokea na kunaibuka sasa hivi na wimbi kubwa la watu wanaumwa kisukari kabla hawajafikisha miaka 40.
Hii ni kwa sababu gani? We are exposed tangu tunapokuwa tumboni mwa mama kupata magonjwa ya unene, kupata matatizo ya kisukari, kupata matatizo ya presha, kupata matatizo ya ugumba tangu tunapokuwa tumboni mwa mama. Mtu anakuambia mimi tangu nimevunja ungo hedhi yangu haieleweki. Kwa hii ni nini? Lishe ya mama. Kwa hiyo kumbe tukiweza kumwelimisha mama akawa na nidhamu ya kula vizuri, atazaa mtoto ambaye mwenye afya, ambaye hayuko hatarini kunenepa kupindukia, mtoto ambaye hayuko hatarini kupata magonjwa ya lishe hapo mbeleni. Lakini sasa hivi tunatengeneza kizazi ambacho tutakuja tujute huko mbeleni. We are changing genetic expression kutokana na vyakula tunavyokula. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anazaliwa ni mnene. Unene tunautengeneza sisi wenyewe kwa manipulation yetu ya kibinadamu. Kwa manipulation yetu ya kibinadamu ya kiupishi, ya uundaji wa sahani. Ndio maana katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi nimekuwa nikifundisha sana kwamba watu wengi hawajui namna ya kuviandaa hivi vyakula, hawajui namna ya kuunda sahani, hawajui namna ya kula hivi vyakula. Labda ndio maana sababu hii imekithiri. Sasa mtu unakuta unatafuta shortcut. Tuende njia kuu, tufundishane sayansi ya vyakula, tufundishane jinsi ya kuunda sahani tuweze kupunguza uzito. Kama una swali lolote na unahitaji kuniuliza, unaweza ukaacha comment hapo, andika swali lako refu. Kama nitaona lina mantiki, nitatengeneza video kwa ajili yako. Lakini pia usiwe mchoyo, bonyeza alama ya subscribe na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele. Ukisahau kufanya hivyo, hautakuwa unataarifiwa tunapoweka video zetu. Kuna mtu mwingine anakuambia unene ni ishara ya pesa nyingi. Kuna mwingine anakuambia kwani wewe utaishi milele? Mbinguni tutapewa miili mipya. Yote haya ni kiburi cha afya njema. Watu wengi tumejawa kiburi cha uzima. Unapokuwa hauumwi, unakuwa na kiburi cha uzima. Kuna watu leo hii wako kitandani wanapitia maumivu makali kutokana na kiburi cha uzima. Unapokuwa mzima, hauumwi sehemu yoyote, unakuwa haujui mateso ambayo mtu anapitia. Kuna mgonjwa wangu mmoja ananiambia, daktari, sasa hivi ndo nimefahamu kwamba mtu anapokuwa anaumwa anapitia mateso gani, na mtu anaposema mimi ni mzima anakuwa na hali gani. Kusema ukweli, nimeteseka kwa miaka yote hiyo kwa kutojua jinsi ya kula. Kwa hiyo nakwambia tu kitu kimoja. Kauli hizi ni kwa sababu kuu mbili. Ushawahi kutana na mlevi? Ushawahi kutana na mvuta sigara? Ukamwambia acha sigara. Mlevi ukamwambia kwa nini pombe ina nani, hautaenda mbinguni. Ushawahi kutana na mlevi ukamwambia hivyo vitu? Akakuelewa? Hapana. Kwa vyakula vivi ambavyo vinanenepesha pia huwa vina haki ubongo. Vina haki ubongo. Hakuna burudani nzuri unayoipata kama vile unapokula ubwabwa wako ukashushia na soda. Hey, ile burudani unayoipata haielezeki. You feel good. Unajisikia hauna shida kabisa. Kwa hiyo mwili wa binadamu kuna vitu ambavyo unapoviweka ubongo huwa unatengeneza zawadi, pongezi. Kwa mfano, unapoweka pombe, unapoweka heroin, unapoweka cocaine, mwili unapewa reward. Kuna homoni fulani inaitwa dopamine. Dopamine ni feel good hormone. Dopamine huwa inachovywa kwa wingi sana pale ambapo unapokula kitu ambacho kina sukari nyingi. Kwa mfano, umekula chocolate, umekunywa soda, umeramba ice cream, unapata dopamine inazalishwa kwa wingi. Dopamine ni feel good hormone. Sasa kuna shida moja.
Zile dopamine inapozalishwa itafikia hatua kile kiwango cha sukari, kile kiwango cha kimiminika cha soda ulichokuwa unakunywa, mwili unatengeneza dopamine. Itafikia hatua kwamba hicho kiwango hakisisimui mwili kutengeneza dopamine. Utatakiwa kuongeza kiwango ili uendelee kupata burudani ile ile. Cha kushangaza ni kwamba kitendo cha kuongeza kiwango cha kitu chenye sukari na wanga ili uendelee kupata burudani ile ile, kitendo hicho tunaita ndo addiction. Kwa addiction au uraibu maana yake ni nini? Uraibu ni ile hali ya kuendelea kuongeza dozi ya kitu fulani kinachokupa burudani ili uendelee kupata burudani ile ile, the same desired effect. Lakini pia tunaposema una uraibu au una addiction, ni ile hali ambapo nikikupokonya hicho kitu unapata dalili: kichwa kuuma, kizunguzungu, kichefuchefu, kuishiwa nguvu, hasira, mapigo ya moyo kwenda mbio, presha kuanza kubadilika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeacha vile vyakula, ukashangaa unapatwa na hayo matatizo, ukasema mwili wangu unaishiwa nguvu nikiacha hivi vyakula. Huo ni uraibu. Tunakutana na watu ambao wamehakiwa ubongo kwa sababu ya uraibu, na hiyo hali inaweza ikasababisha wewe ukawa unatoa majibu ambayo haya ninayoyasema kwamba kwani wewe utaishi milele. Unene ni ishara ya nani alikuambia unene ni maradhi? Ushawahi kwenda hospitalini ukaambiwa na daktari kwamba mimi kuna madaktari wanaitwa obesity specialist. Sasa ingekuwa unene kitambi si maradhi, kwa nini watu wanasomea udaktari bingwa kutibu kitambi? Kwa hiyo kitambi ni ishara ya maradhi yanayojengeka mwilini. Nachotakiwa tu kukwambia kwamba kauli zote hizo unazozitamka kwamba kwani wewe utaishi milele, sote tutakufa, mbinguni tutapewa mwili mpya, ni kiburi tu cha uzima, ni mapito. Kwa hiyo ninachokushauri mimi sasa hivi, anza kufanyia kazi. Anza kufanyia kazi. Unavyoathirika na uzito mkubwa, vyakula haviathiri tu kiwiliwili, vinaathiri pia na ubongo. Kwa usishangae wewe ambaye unajaribu kumbadilisha rafiki yako mwenye uzito mkubwa uliokithiri anakuwa na majibu ya hivyo. Ni kwa sababu vyakula haviathiri tu kiwiliwili, vinaathiri pia ubongo. Kuna Dr. Boaz mwenyewe na kuna taswira ya Dr. Boaz aliyeathirika na vyakula. Kuna subconscious mind. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu unadili na mtu gani. Leo nilitaka tu kujadili ya kwamba ukitaka kupunguza uzito, cha kwanza kabisa badili fikra. Na utawezaje kubadili fikra? Njia ya kubadili fikra ni hii hapa. Kwanza, anza kufuatilia kwa kina kitu unachotaka kufikia malengo. Wewe ukitaka kufanikiwa katika biashara, unaanza kufuatilia kwanza biashara, una research zaidi, unakuwa expert. Angalia vitu vyako vyote ambavyo unavifanya leo hii ulikuwa labda uvijui, lakini ulivyoanza kuvifuatilia kwa kina ukaanza kupata mwanga, na leo hii una mafanikio makubwa katika niche uliochagua. Hivyo hivyo hata unapotaka kupona ugonjwa wa kisukari, unavyotaka kuondoa kitambi, anza kufuatilia hivyo vitu, anza kupenda kufuatilia mambo ya lishe bora, fuatilia, kuwa mfukunyuku, tafuta tafuta maarifa. Ndio maana katika programu yangu, moja ya kitu ambacho wanakosana na wengi, wengi wanataka kuniambia, Dr. Boaz, naomba unipe diet ya kula niweze kupungua uzito. Mimi sitaki, mimi sina muda, I'm busy, mimi na kazi, sijui mimi kazi, nataka tu diet. Asubuhi nile nini, mchana nile nini, hiyo doctor nipe, nitakupa hela. I don't need your money. Nachotaka mimi ni kubadilishe wewe, nibadilishe na kizazi chote kinachofuata. Kwa hiyo natakiwa tukufundishe wewe elimu, kwa nini huli ugali, kwa nini dona na sembe ni vitu sawa unapotaka kupunguza uzito. Tunataka tukufundishe wewe kwa nini soda na juice natural ni kitu kimoja. Tunataka tukufundishe wewe kwa nini asali na sukari ni kitu kimoja unapotaka kudhibiti uzito.
Kwa nini unapoambiwa chukua asali vijiko kadhaa utaongeza nguvu za kiume? Kwa nini nguvu za kiume zitaendelea kupotea kabisa kama wewe ni mtarajiwa wa kisukari? Kwa nataka nikufundisha why, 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 why ili ujue na ujitambue, si wewe uwe ni mtu ambaye unasubiri daktari aseme hiki kula hiki usile. Mimi nataka uwe na uwezo wa kujiendesha. Ndio malengo ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo ndio maana tumekuandalia program nzuri ya Nsambo Weight Loss Bootcamp. Hii ni program ambayo nimerekodi video zaidi ya 50 zinazoeleza hatua kwa hatua kwa unagaubaga nini maana ya kitambi, sayansi ya kitambi, sayansi ya vyakula, sayansi ya manunuzi, sayansi ya kupika, sayansi ya kuunda sahani, sayansi ya kupunguza uzito kiurahisi. Na tumekuwekea mpangilio wa vyakula kwa muda wa siku 30 kwa muda wa miezi 4, na tunauhakikishia ya kwamba kwa sababu tumekuwa tukitrain kwa muda mrefu, mbinu tulizoziweka katika Nsambo Weight Loss Bootcamp ni mbinu ambayo ndani ya miezi 4 watu wengi wamepunguza zaidi ya kilo 20 ndani ya miezi 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimewabadilisha fikra, wamekuwa kitu kimoja. Jinsi mimi Dr. Boaz ninavyofikiri na wao wanavyofikiri, yani niko kwenye damu yao. Kwa watu wengi ambao wanafanikiwa katika programu yangu ni wale ambao ni mabalozi wangu wazuri. Kuwa balozi wangu mzuri, tukutue maradhi ambao unasumbuka. Kama utapenda kujiunga na programu hii, popote pale ulipo, uwe uko Marekani, uwe uko China, Dubai, Omani, tuna wanafunzi wetu dunia nzima. Basi chukua namba hizi zinazopita hapa chini, wasiliana nasi, tutakufundisha jinsi ya kudhibiti uzito. Lakini pia jitahidi sana kufuatisha hii trick niliyokupa, jinsi ya kubadilisha fikra uweze kuondokana na uzito mkubwa.